Mimi ni wale wanasema ya kwamba watu wanasema ati tusiuze assets. Mimi nakuambia Your Excellency, kama mjumbe wa Thika Mama Simba, uza zote tutengeneze mabarabara. Hata ukiwa kwa nyumba, ukiwa uko na shida, mtu huwa anashika ile ako nayo, anasaidia nyumba yake. Wewe kama rais wa Kenya, ukisikia Safaricom tuuze, tunauza. Ukisema pipeline tuuze, tunauza. Ndio sisi watu wa kutoka Thika, watu wa Ruiru, watu wa Juja, watu wa Gatundu North, ututengenezee expressway, biashara zetu zifunguke. Biashara zetu.
Watu wa Kiambu hoye! Kiambu hoye! Mnasema tutembee pamoja ama mnasema tugawanyike jameni? Nasema tutembee pamoja. Na msikuwe na wasiwasi, msikuwe na wasiwasi. Unajua wale watu wale tunashindana na wao ni watu wako chini sana. Wako chini sana. Hata wakikuja hapa, na mimi najua watakuja hapa, hakuna kitu watawaambia. Watakuja hapa na mambo matatu. Watakuja kusema Kasongo one term must go. Sasa mimi nataka niulize nyinyi, mambo ya soko kama hii hawashikanishi, mambo ya barabara hawana, hawajui dual carriageway tutajenga namna gani, mambo ya matibabu hawajui ama namna gani? Sasa hawa ndio watashindana na sisi? Mtu hana akili, mtu hana mpango, mtu hana sera, mtu hana agenda. Ama mnasemaje watu wa Kiambu? Wale majamaa si mnawajua?